Kifupi cha ujumbe wa leo ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Katika historia ya Biblia mwanzo mpaka mwisho, tuna makundi mawili ya binadamu ambayo yameandikwa habari zao. Kundi la wamchao Mungu, kwa sababu hofu ya Mungu kwa maneno mengine ni uchaji Mungu. Kumhofu Mungu ni kumcha Mungu. Neno ambalo linatumika la Kiebrania kuja kwenye Kiswahili la kumcha Mungu au kumwogopa Mungu haina maana ya kumwogopa kwa maana ya kumkimbia. Ina maana ya kumwogopa kwa maana ya kukosa, kumkosea, kuogopa kumkosea Mungu. Ile hofu inazungumzia kuto kumkosea Mungu, kuogopa kukosana na Mungu, kuhofia kumkosea Mungu. Ndio hofu ya Mungu, ndio tafsiri hasa ya neno la Kiebrania inaitwa yira. Yira maana yake ni hofu kwa Mungu au kwa nguvu za Mungu, utakatifu wake na ukuu wake, likiwa na maana ya heshima kubwa au utii. Heshima kubwa au utii. Yote hayo yanabeba uzito wa hilo neno hofu ya Mungu au kumcha Mungu. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu, na ningependa unipe masikio yako yote ya rohoni na ya kichwani. Dunia yetu ilipo sasa iko mbali na Mungu kuliko wakati mwingine wowote uliopita, kwa sababu hakuna hofu ya Mungu. Sasa ni afadhali au ni nafuu kama hofu hii ya Mungu ingelikuwa kwa jamii ya wasiomwamini Mungu wala wasioamini kuwepo kwa Mungu. Kinachotisha ni hofu ya Mungu kutokuonekana kwa wale ambao wanajitambulisha kwamba ni watu wa Mungu. Hiyo ndio inayotisha. Wale wanaotumia mwavuli kwamba sisi ni wa Mungu. Hofu ya Mungu ndiyo kiashiria pekee kinachoweza kudhihirisha kwamba unamwogopa Mungu, unamcha Mungu na wewe ni wa Mungu katika maana yake halisi kama anavyo au alivyoagiza yeye mwenyewe. Na kibaya zaidi, asiyekuwa na hofu ya Mungu hajisikii kwamba hana hofu ya Mungu. Hajisikii. Sitaki kusema kwamba hajitambui. Kila mtu ana dhamiri ndani ya nafsi yake inayomtambulisha kwamba Mungu yupo.
Lakini kutokuwa na hofu ya Mungu ni kutokujisikia kumhofu Mungu. Kwa hiyo kama hujisikii, maana yake hofu ya Mungu haipo. Kama haipo, hujisikii. Ndio maana unaweza ukaamua kufanya lolote bila kujali lolote, kusema lolote bila kujali lolote, kwa sababu hisia ya kumhofu Mungu haiko ndani yako. Mwambie mwenzako tuko maabara. Mwambie tena, kila mmoja yuko maabara. Swali la kwanza, wewe je, iko hofu ya Mungu? Sasa nitakupa mifano michache kwa haraka katika Agano la Kale na Agano Jipya ya mifano bora ya kumcha Mungu au waliomcha Mungu. Walimcha Mungu walijulikana vipi katika kumcha Mungu? Au walionekana vipi katika kumcha Mungu? Na mifano michache sana ya wale wanaoongoza katika Biblia kutokumcha Mungu. Alafu tutakwenda kupitia namna gani sasa tunaweza kupata hiyo neema ya kuwa na hofu ya Mungu. Na maombi yetu yatalenga katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tukianza na mifano, naita mifano bora ya kumcha Mungu. Kama unataka kupata mstari unaotuongoza katika ujumbe wa leo ni Yakobo 4:7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Anasema, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu manake mcheni Mungu, mwogopeni Mungu, lakini mpingeni shetani naye atawakimbia. Hii itatuongoza pia katika maombi ya kukata rufaa wakati wa ukifika. Sasa kabla ya kumpinga shetani, kinachotangulia ni nini? Kumtii Mungu. Sifa au viashiria vya wacha Mungu. Mtu wa kwanza ambaye amescore marks nyingi za kumcha Mungu anaitwa Ibrahimu katika Biblia. Katika Mwanzo 22 mstari wa 12, Mwanzo 22:12 nasoma, akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Pamoja na kwamba Ibrahimu anatafsiriwa kwamba alikuwa ana imani kwa Mungu, anamwamini Mungu, lakini siri ya Ibrahimu ilikuwa ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Alikuwa anamcha Mungu. Katika kumcha Mungu, alipoambiwa akamchukue mwanao Isaka akamtoe sadaka, Ibrahimu hakuwa na maswali na Mungu. Si jambo Jepesi, rahisi, lakini Ibrahimu hakuwa na maswali na Mungu. Na akatengeneza mkakati atakavyompeleka mwanae kwenda kumchinja, ambalo huwa alizungumzwa sana na wahubiri katika eneo hilo, ni kwamba Ibrahimu hakumwambia mke wake. Hakuna mahali palipoandikwa Ibrahimu akamwambia mke wake Sara kwamba yule mtoto Mungu aliyetupa sasa anaona tukamtoe sadaka. Kwani angemwambia Sara ingekuwaje? Ibrahimu angemwambia Sara ingekuwaje? Sara angesemaje? Oh, Mungu amesema hivyo. Kama ni mapenzi yake, ubarikiwe. Naona mnazozana. Maana yake mnajua ugomvi huo usingekuwa na muamuzi kabisa. Kwa hiyo Ibrahimu aliondoka na mwanae, wanakwenda kutoa sadaka, lakini sadaka haikutajwa, na mpaka huko safarini mwanae anamuuliza, sasa kuni tunazo, kila kitu tayari, kondoo wa kuchinjwa yuko wapi? Ibrahimu alimwambia Mungu atajipatia mwenyewe, huko tuende, sisi tuende tu. Akamwambia kwamba wewe ndiye mlengo. Hiyo ndiyo hofu ya Mungu ndani ya Ibrahimu, ambayo sasa malaika anamtamkia Ibrahimu baada ya kuwa amefaulu utii wake kwa Mungu. Akamwambia, sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu kwa kutokunizuilia mwanao, tena mwanao pekee. Kwa hiyo sifa kubwa ya kumcha Mungu ni kumtii kwa kila jambo, hata lile ambalo ni gumu kulifanya. Wengi tunakwama hapo. Ndani ya nafsi tunasema tunampenda Mungu, lakini pale anapotoa maelekezo yanayohusu maslahi yetu wenyewe na hasa yanayohusu vile ambavyo sisi ndio tumevithamini sana, ile hisia ya kumhofu Mungu kama iko viwango vya chini, hatufanyi mapenzi yake na tunakwamia hapo. Mfano wa pili wa wale wachaji Mungu bora katika Biblia ni mfano wa Yusufu. Mfano wa Yusufu. Kuna kisa cha Yusufu katika Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka 12, lakini mimi nimechukua kipengele kimoja tu nikinukuu hicho ili kukomboa wakati. Anasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Yaani Yusufu alikuwa ni mtumwa kwa bwana wake anaitwa Potifa. Potifa ana mke wake aliyemtamani Yusufu. Ikafika mahali ambapo uzalendo ukamshinda, akamwambia Yusufu, mke wa Potifa, lala nami, tuko wenyewe, hii kesi niachie mimi. Yusufu anamwambia, ukisoma ile mistari, anajieleza, Kwamba